Niko na mwongozaji wa video director Sniper ambaye amefanya kazi na Haitham, lakini pia walikuwa ni washikaji wakubwa sana. Pole sana kaka.
Nashukuru bro.
Kwa mtu ambaye pengine afahamu, tungependa kujua amefanya kazi ngapi wewe na Haitham na ukaribu wenu ulianzaje na vitu kama hivyo.
Nimefanya kazi tatu na Haitham. Actually kazi mbili. Kazi ya tatu nilikuwa kama video king. Ni kazi ya tatu na Haitham. Kwa hiyo tumefanya kazi mbili na kazi ya tatu niliparticipate kama video king sababu ni familia. Yeah, apart from kuwa ni msanii na nini, ni familia yani. Yeah.
Kazi ya kwanza ilikuwa ni ipi na ya pili ni ipi kwa asiyojua pengine?
Kazi ya kwanza ilikuwa ni Warida ambayo nilikuwa video king. Kazi ya pili ilikuwa ni I Love You ambayo video king alikuwa ni Boshen, mume wake na Haitham mwenyewe. Kazi ya tatu ilikuwa ni X ni Mtamu amefanya na Divoice. Yeah.
Tungependa kujua ukaribu wenu ulianzaje, labda mpaka mkawa na hiyo bond ya kufanya kazi na ukaribu ukawa mkubwa zaidi.
Ukaribu ulianzia kwa Elifaya. Elifaya na Haitham Kijitonyama walikuwa wanakaa nyumba moja hivi. Kwa hiyo Elifaya alikuwa ni mwanangu, tulikuwa tukienda kushoot video ya Bright, tukakutana na Elifaya alikuwa anamdesign Bright. Kwa hiyo baadaye nikawa tunakutana nyumbani kwa Elifaya. So pale pale ndo Haitham alikuwa anakaa. Kwa hiyo ushikaji ukaanza, ni mtu ambaye ni mcheshi sana Haitham. Kwa ile mara ya kwanza tu kuonana, tulikuwa tujaonana, lakini aliposikia Sniper akasema, ah, Sniper namfahamu director. Kwa hiyo tukaanza pale kwa muda kidogo, yani nafikiri 2019 20. Yeah.
Kwenye kazi zake labda kwa kipindi ambacho pengine ameitumikia Bongo Flava, bidii yake, unamzungumzia ni msanii wa aina gani kwa ambao pengine hawamjui na wewe umefanya kazi kwa ukaribu, unamfahamu vizuri?
Haitham ni mtu ambaye ni passionate sana, ana bidii ya kazi. I think ma producer watakuwa ni mashuhuda, ni mtu ambaye halali muda wote yuko studio, yani kila siku anafanya ngoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namuona mbali na bidii yake kiukweli ilikuwa inamfikisha mbali, lakini kazi ya Mola haina makosa. Amemchukua mapema wakati ambao bado tulikuwa tunamhitaji, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namuona mbali na kiukweli nilikuwa nimemtabiria makubwa mwaka huu. Nilimwambia Haitham kuna sehemu nakuona mwaka huu, na nafikiri hata wewe ukiangalia kwa mwaka huu ulikuwa unamuona Haitham sehemu. Kwa hiyo yeah, ameondoka muda ambao ndio alikuwa anaanza kuchanua vizuri Haitham. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuongelea kwamba alikuwa ni bidii sana ya kazi na nilikuwa namuona mbali.
Kuna kazi ambazo mmefanya hazijatoka?
Nimeishia kuandaa script ambayo ilitakiwa tukashoot. Kwa hiyo wakati ambao naambiwa kuhusu msiba nilikuwa niko Morogoro. Kuhusu swala la ugonjwa nilikuwa niko Morogoro. Nikaambiwa anaumwa sana. Kwa hiyo mimi nimechelewa kupata taarifa za msiba, za ugonjwa by the way. So wakati napewa taarifa za ugonjwa juzi, ilikuwa ni usiku. Nikaamkia jana saa 4 asubuhi nikapost kwenye Insta story yangu, nikimuwish, nikimwambia Mungu amfanyie wepesi, apone haraka, arejee nyumbani, ana mtoto anamhitaji, mume anamhitaji, lakini taifa linamhitaji pamoja na industry nzima ya muziki wa Bongo Flava pia inamhitaji arudi kuitumikia. Ilikuwa saa 4 asubuhi, kwa hiyo ilipofika saa 6 naambiwa kwamba Haitham ameondoka. Kiukweli ulikuwa ni wakati mgumu ambao sikuwahi kutegemea ningeu experience mapema kiasi hiki. Kwa hiyo nilipokea kwa mshtuko mkubwa sana, sio kawaida, kwa sababu ukiacha tu kazi za sanaa ni mshikaji, yani ni familia. Kwa hiyo yeah, nilipokea kwa mpaka sasa hivi bado sijaamini kwamba Haitham tumemlaza. Sasa hivi tunaondoka Kisutu tunarudi nyumbani, Haitham anabaki mwenyewe. Bado I think kwa mtu yote wa karibu wa Haitham bado haamini kama ni kweli.
Mara ya mwisho kama unakumbuka mliwasiliana lini na pengine mliongea vitu gani, labda tungependa kujua.
Kuwasiliana, unajua kwa tunavyoishi maisha ya leo tunavyoishi, tunaongea sana kwenye simu na WhatsApp, Instagram kuliko kuonana. Unaweza kukaa hapa Dar es Salaam na ndugu yako miezi 6, mwaka msionane kabisa, tena ndugu yako wa damu. Kwa hiyo nikiongelea kuonana, tumeongea 3 weeks ago, kuongea ile kabisa live, tulionana Tabata. Lakini kuongea kwenye simu wiki 2 zilizopita tumechat. Na ndio ambako tukawa tuna organize swala la video na nini, tukaandika project ambayo Producer alikuwa ni Mafia. Yeah, ilitakiwa Mafia akamalizie kufanya mixing. Mafia nafikiri atakuwa ni shahidi. Kwa hiyo tumeongea wiki mbili, tumeorganize kuhusu video 2 weeks ago, ambako mimi baadaye nikasafiri, nilikuwa nimeenda huko kikazi. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mikakati ya kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenishtukiza, limekatiza malengo mengi sana ambayo tulikuwa nayo.
Kama kazi ingeisha, mlipanga kuitoa lini?
Mwezi huu ilitakiwa kazi itoke, nafikiri kama sikosei mpaka tarehe 15 video ilitakiwa iwe hewani. Yeah.
Pole sana kaka. Labda cha mwisho una kipi cha kuiambia familia ya Haitham, mashabiki zake, mumewe na watu wote ambao pengine walikuwa ni watu wa karibu na wanaompenda?
Nikimwongelea Boshen, kiukweli yuko kwenye wakati mgumu ambao hakuna mzazi yeyote ambaye anaweza akavumilia ile hali kwa wakati huu. Ni yuko katika wakati mgumu sana, amepoteza mke, amepoteza mzazi. Aidha amemwacha mtoto ambaye bado alikuwa anamhitaji sana. Kwa hiyo nimuombe tu kwa Mwenyezi Mungu na nimuombe Boshen awe mvumilivu, awe na moyo wa kijasiri japo ni ngumu, na tusiache kumtia moyo, kumtembelea, kufika pale kwa ajili ya kumtia moyo. Anatuhitaji zaidi wakati huu kuliko wakati wote ule. Lakini pia tumuombee Haitham kwa Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu, amjalie, aipumzishe roho yake mahali pema, na tusiache kumuombea ili Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Njia yetu ni moja, sote lazima tutapitia.
Pole sana kaka.
Nashukuru bro.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.